Wakazi wa wadi ya Ruai huko Embakasi wamepaza kilio chao kuhusiana na shughuli katika timbo moja eneo hilo walizozitaja kuwa hatari na kuendeshwa kinyume cha sheria. Wakazi hao wanadai kuwa mashimo makubwa yaliyochimbwa ni hatari sana, kwani hayapo salama kwa kuachwa wazi bila kufunikwa au hata kuwekwa alama zozote. Kuna wakati wanadai kulikuwa na vurumai la vijana wanaoshughulika katika timbo hiyo na wakati wakazi ambao wanaopinga uwepo wake. Wakazi sasa wameitaka mamlaka ya usimamizi wa mazingira nchini kuingilia kati.
Mambo ya hii, kwa sababu tukienda wanatuambia hata muende kwa DCI, hata muende kwa nani, hakuna kitu kitafanyika.
Tunataka kuandikisha mashtaka dhidi ya wale wanaharibu mashamba ya watu, kuharibu environment yetu kwa kuchimbua mawe, kuchimbua mashimo bila kuzingatia shamba ni ya kina nani.
Tumepitia machungu sana na hatuombi, ni shamba yetu tuliyelipia ndio tuwe shareholder.
Tumeenda kupeleka shareholders wetu kwa shamba, tukavamiwa na goons, wakanibia simu na pesa. Inafaa kufungwa juu ni threat kwa security ya hii area. Hapo ndio watu wanajificha, wahalifu wanajificha. Wakipretend ni kware wanachimba, lakini ni wahalifu wanaendeleza.
Mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey